Na hii ni mukhatat tumepangwa siku nyingi. Bernard Lewis katika mukhatat alioandika katika magazine inayojulikana kama Pentagon ya Kimarekani, na hili swala kutoka miaka ya 40 huko 1940s, ashapangilia kuwa sisi lazima tuwagawe hawa katika makundi 32 kimisingi ya kisiasa, kimisingi ya kimadhehebu, kimisingi ya yote haya unayoona ambayo kwamba yaendelea ulimwenguni leo yalikuwa yashapangwa katika meza kitambo. Saa hizi ni implementation, yanatabikishwa tu, hakuna kitu kipya. Na lilasaf, la kusikitisha ni kuwa sisi tumewapa masikizi yetu, tukawapa na macho yetu, tukawapa na nyoyo zetu, tukaingia wazima wazima katika mipango yao na plan zao. Sisi tuna yakini kuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha tushikane. Twajua kuwa Mwenyezi Mungu ametutahadharisha kutokamana na mtafaruku. Tunajua kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia wala tattabi'u khutuwati shaitan, msizifuate hatua za shaitani. Na shaitani ana hatua zaidi ya 200 katika kupoteza, na hatua kubwa zaidi ni tahrish ya kuchochea. Tunajua yote hayo, lakini bado tuingia wazima wazima. Leo anakuja yule ambaye kwamba hana la ilaha illallah, anakuambia wewe adui yako ni huyu ndugu yako na tofautiana naye katika madhehebu. Na wewe unachukua mazima, unajenga uadui na ndugu yako ambaye kwamba nyote mko chini ya la ilaha illallah. Unampiga vita, unamhama, uko tayari kuacha duka lake usinunue, ukaenda kununua kwa yule ambaye kwamba hana la ilaha illallah. Haya ndio yanayotokea katika jamii zetu. Yule ambaye kwamba hana la ilaha illallah, ukimwona njiani utamsalimia, huyu humpi salamu. Yule utamuunga, huyu muungi. Ukikutana na yule wamtabasamia mpaka jino la Disemba laonekana, lakini ukikutana na huyu na kunja sura utadhani sijui umeona nini, na ni ndugu yako chini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa hii picha ambayo kwamba tumechorewa, jamani, hebu tufungueni macho, tuondoeni hichi kizuizi ambacho kwamba tumewekewa na mkoloni. Hii ni alghazwul fikri, vita vya kifikra, ukoloni wa kifikra.